Fatuma, vipi tena? Mbona kama tunaingia loji? Henry, hebu acha papala bwana. Kwani unajua ni kazi gani nimekuambia uje unisaidie? Au nilikwambia tunaenda wapi? Fatuma aliongea. Baada ya hapo walishuka kwenye gari huku Fatuma akiwa anaongoza njia. Wakati huo Henry alianza kuhisi jambo baada ya kuona wanazama ndani ya loji, huku Fatuma akionekana kabisa anaongoza njia kuelekea kwenye chumba husika. Fatuma, mbona sikuelewi? Wapi tunaelekea sasa? Henry, hebu acha maswali yako bana. We nifuate ninakoelekea, sawa? Fatuma aliongea kwa ukali, tena kwa msisitizo. Basi Henry mzee wa mjegeji mwanaukome ilibidi awe mpole tu, huku akiendelea kumfuata nyuma nyuma Fatuma mpaka walipofika chumba namba 6 kwenye hiyo loji. Fatuma alifungua kile chumba na kumwambia Henry aingie ndani. Lakini kwa uoga mkubwa na maswali ya kutosha, Henry alizama ndani ya kile chumba. Baada ya wawili wale kuzama ndani ya kile chumba, Fatuma alibana mlango wa chumba hicho na kisha kuchomoa funguo kabisa. Hapo ndipo tulipoishia kwenye sehemu ya 3 ya simulizi yetu. Sasa tusonge na sehemu ya 4 ya simulizi hii. Mtunzi ni Mwaki Zedon na msimuliaji ni Pablo John. Fatuma, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini kufanya hivyo? Henry, usijifanye mtoto. Najua ushaelewa kile ninachokitaka. Naomba unipe kama ulivyompa Isabela jana usiku. La sivyo, nitamwambia baba ulikuwa unanitongoza. Fatuma alikuwa anaongea maneno yale huku akiwa anasalula nguo yake moja baada nyingine. Kiukweli Fatuma alikuwa kaumbika haswa. Kwanza alikuwa na umbo pale Yanga anavaa haucho, yani namba 8, huku kifuani kwake alikuwa anatembea na masaa, yani saa 6. Kiukweli mtoto alikuwa ameumbika, hata wewe ungemuona moyoni mwako ungempa diala, yani namba 1. Henry mzee wa mjegeje mwana ukome alijikuta na meza fundo la mate, maana alikuwa anaona dalili zote za kula kuku na mayai yake. Akiwa amezubaa, Henry alianza kupapaswa na Fatuma kila sehemu ya mwili wake, tena kwa ustadi mkubwa sana. Na muda huo Fatuma alikuwa kavua nguo zake zote, kabaki kama alivyozaliwa. Msikilizaji, mashine ya Henry ilikuwa imesimama mpaka mishipa ikaanza kumuuma. Henry alivua nguo zake huku gobole likiwa lipo tayari kwa kazi. Fatuma baada ya kuona mjegeje wa Henry, mapigo yake ya moyo yalianza kwenda mbio, kwani tangu ayajue mapenzi hakuwahi kukutana na duasha kama lile. He jamani, Henry, kumbe kubwa hivi, si utaniua mimi jamani. Fatuma alijikuta uoga unaanza kumwingia, ila Henry kama kawaida yake wakati huo alikuwa hawazi jambo lolote zaidi ya kuisugua kei ya Fatuma. Henry alimvuta Fatuma na kuanza kuinyonya midomo yake, huku taratibu akiendelea kuipapasa nyashi ya Fatuma iliyokuwa imebetuka mithili ya mlima Hanang. Kiukweli hali ya Fatuma ilibadilika, huku mapigo yake ya moyo yalianza kwenda mbio kama mtu anayetaka kukata roho. Ash, Henry, taratibu jamani, mwenzako sijazoea kubwa, taratibu hivyo hivyo. Ash, tamu. Yalikuwa ni makelele ya raha. Henry aliingiza mjigiji wake kwenye andazi tobo la Fatuma. Siku hiyo Henry alianza kuingiza taratibu taratibu. Alianza kuingiza kichwa cha bunduki na kisha kutulia. Hapo Fatuma aliona raha isiyo kifani. Henry, usiingize yote utaniua jamani. Panatosha hapo hapo baba. Henry jamani, ui, utaniua baby. Ash, kidogo kidogo. Kelele za chini chini zilianza kusikika kutoka kwa Fatuma. Hii ni baada ya Henry kuzamisha mua wote na kuanza kupampu kama anajaza upepo kwenye tairi la baiskeli. Kadiri Henry mzee wa mjegeje mwanaukome alivyozidi kusugua kei ya Fatuma, ndivyo kelele ziliongezeka mpaka wahudumu wa loji hili walisikia makelele yale ya Fatuma. Kiukweli Fatuma alisikia maumivu makali kwenye kei yake, yaani kama ndo anatolewa bikra vile, kumbe ni mtu mwenye uzoefu na mitaimbo. Baada ya mjegeje wote wa Henry kuzama, sasa Fatuma alianza kuhisi utamu wa ajabu, ila bahati mbaya ndio ulikuwa umeambatana na maumivu. Henry, unaniua baba. Jamani hapana. Oh, Oh, hebu kwanza yani, tafadhali naomba uniache. Yaani naomba uniache please. Niache Henry. Wakati huo Fatuma aliongea kwa tabu sana, huku kifua chake kikiwa kimebana kiasi cha kumfanya akose pumzi vizuri. Henry baada ya kupiga bao la kwanza ilibidi achomoe mjegejo wake ili amwache binti wa watu apumue. Fatuma alibaki anapumua kwa kasi kama mwanariadha aliyekuwa anakimbia umbali mrefu. Fatuma, hebu jikaze basi, mimi nataka kumalizia cha pili. Henry akiwa bado na mizuka aliongea kauli ambayo ilimfanya Fatuma asimame pale kitandani kwa haraka tena bila hata ya kujielewa, maana alikuwa anaona akizembea anaweza kupelekewa moto mara nyingine. Wakati huo tamu yake yote ilikuwa inawaka moto. Henry, unataka kuniua au? Hebu niache mie. Fatuma aliongea kwa uoga. Baada ya hapo alishuka kitandani kwa ajili ya kuelekea bafuni aoge ili waondoke. Ila Henry aliona haiwezi kuwa kweli, kwani yeye bado alikuwa na mizuka na alikuwa anahitaji kuisugua kei ya Fatuma huku akiendelea kuchapa vibao zile nyashi zake. Henry alimdaka Fatuma na kumrushia kitandani. Henry, staki. Henry, mi basi nimeshatosheka ise, staki tena. Fatuma aliendelea kuongea maneno ya kila aina huku akibana miguu yake, lakini Henry alikuwa kama kaweka pamba masikioni, kwani akili yake yote ilikuwa inawaza ngwe ya pili ya mchezo huo. Siku hiyo Fatuma alikutana na baraa ambalo hakuwahi kutana nalo kwenye maisha yake yote. Henry, kwa nini unanifanyia hivi? Fatuma alimuuliza Henry huku akimwangalia kwa uso wa huruma, lakini haikusaidia kitu, kwani akili ya Henry ilikuwa inawaza goli la pili tu. Fatuma, wewe mwenyewe ulisema unataka nikusugue kama nilivyomsugua Isabela, ndio maana nipo hapa kukupa unachostahili. Alafu mtoto akililia wembe umpe. Mimi ndiyo ninaitwa Henry mzee wa mjegeje mwana ukome. Siwezi kukuacha katikati ya mchezo wakati bado nahisi nyege na ulivyo na kitumbua kitamu, nikikuacha mimi nitakuwa ni mpuzi. Acha niendelee kukusugua. Henry aliongea maneno yale huku akiwa anahangaika kuikunjua miguu ya Fatuma ambaye kwa muda huo alikuwa amesusia mchezo. Henry mzee wa mjegeje mwana ukome alipambana kwa kadri awezavyo kuitanua miguu ya Fatuma na mwishowe alifanikiwa. Wakati huo kitumbua cha Fatuma kilikuwa kimebadilika rangi na kuwa chekundu, lakini Henry hakujali hilo. Alichofanya ni kudumbukiza mjegeje wake na kuanza kuisugua kei ya Fatuma. Msikilizaji, kama unasikiaga mtu anapelekewa moto, basi Fatuma alipelekewa moto ule ule. Alipelekewa moto kiasi cha kwamba hakuamini kwamba mpaka sasa duniani kuna wanaume tuliopo ambao tuna haiba ya Henry. Msikilizaji, Fatuma alikuwa anaendelea kulia tu kwa maumivu yaliyochanganyikana na utamu, ila Henry hakuweza kusikia chochote zaidi ya yeye. Aliendelea kuisugua kei ya Fatuma barabara mpaka alijikuta anamwaga wazungu wa pili, huku akimwacha Fatuma yupo hoi kama mtu aliyetaka kukata roho. Asante baba. Henry, naomba uachane na Isabela. Mimi nitakupa pesa ya mtaji na nikimaliza chuo tutaoana. Fatuma alijikuta anampenda Henry bila kutarajia, kwani kile kitu alichokipata kwenye ile loji chumba namba 6 hakuwahi kupata kwa mwanaume yeyote tangu ameanza kunyanduliwa hiyo kei yake. Sasa wakiwa njiani, Fatuma ilibidi aanze kumshawishi Henry ili kumfanya awe wa kwake, ndipo akaanza kumwambia maneno ya kwamba atampa pesa za mtaji, lakini pia wakimaliza chuo basi ataoana naye. Basi yale maneno ya ushawishi kutoka kwa Fatuma yalipenya mpaka kwenye akili na moyo wa Henry. Fatuma, unasema kweli utanipa mtaji? Haki ya Mungu Henry, sikudanganyi. Tena nataka uishi kama mfalme. Fatuma alikuwa anaanza kukamatika haswa, maana pamoja na maumivu alikuwa anayapata, ila burudani nayo alipata ya kutosha. Basi wawili hao waliendesha gari mpaka kufika nyumbani, huku Fatuma akiwa anatembea upande upande, na tayari walikuwa wamepeana ahadi kibao wakati wapo njiani wanarudi kuelekea nyumbani. He, Fatuma, mizigo iko wapi sasa? Wewe ulisema kuna mizigo unaenda kubeba. Jaki, hayakuhusu. Kwani nilikwambia ni mizigo gani naenda kubeba? Fatuma aliongea kwa ukali. Baada ya hapo alizama chumbani na kisha alitoa maagizo kwamba asiamshwe wakati wa chakula cha usiku, kwani yeye hajisikii kula chakula hicho. Henry, kwani mlikuwa wapi? Na huyo kapatwa na nini? Mbona kawa mkali hivyo? Jackie alimuuliza Henry. Ah, mimi sipajui, wewe utamuuliza mwenyewe. Henry naye baada ya kuhakikishiwa na Fatuma maisha mazuri, alianza kujibu kwa dharau mpaka Jackie alishangaa, maana haikuwa kawaida ya Henry kumjibu mtu kwa namna ile. Wakati muda huo wapo sebuleni wanaulizana maswali hayo, mara ghafla mlango uligongwa. He, Niki, kulikoni wewe mjinga? Unakujaje mpaka nyumbani? Mama akikuona je? Baada ya Jackie kufungua mlango, uso kwa macho alikutana na shemeji yake ambaye ni mtu wa Fatuma. Ah, Jackie, mwenzako nimemsubiri Fatuma mpaka basi. Napiga simu zangu hapokei, kwa hiyo nimejikuta nimekuja ili mradi tu nimuone. Si unajua jinsi gani ninavyompenda dada yako? Niki akiwa amesimama pale mlangoni, alijikuta anaongea maneno yale kwa Jackie ambayo yalisikika mpaka pale alipokuwa ameketi Henry na kumfanya apate wivu. We Fara, unakujaje kiboya hivyo? Eh? Unakujaje kiboya hivyo kwenye nyumba za watu? Nasema utoke sasa hivi kabla sijakufika hicho kichwa. Nimekwambia sepa. Henry alijikuta kachafukwa kama mboga aliyejeruhiwa. Yaani alifika mlangoni na kuanza kumsukuma kijana Niki. He, we Henry, mbona hivyo? Unamsukuma sukuma huyu kwani unamjua? Hebu acha. Jackie ilibidi sasa aanze kumkataza Henry. Jackie, kwani wewe umejisaulisha maagizo aliyonipa babako? Alisema niwalinde na asije kijana yoyote hapa nyumbani. Sasa huyu analeta pua yake hapa eti Fatuma Fatuma. Yeye ni nani? Hebu ondoka bwana. Henry bila kuelewa kilichomkasirisha aliongea kwa ukali mpaka Jackie mwenyewe alibaki anashangaa. Niki, hebu nenda pale barabarani kamsubiri huyo Fatuma. Sawa, mimi naenda kukuamshia Fatuma kule, atakuja mtaonana huko barabarani. Kweli Niki alitoka na kuelekea barabarani, ila alikuwa anamwangalia Henry kwa jicho la ubaya mno. Fatuma naye baada ya kuamshwa na Jackie alikataa kata kata kutoka kwa madai ya kwamba hajisikii vizuri. Hivyo Niki ilimbidi arudi nyumbani kwao bila kufanikiwa kuonana na kipenzi cha moyo wake ambaye muda huo alikuwa anasikilizia maumivu ya kusuguliwa na mjegeje wa Henry mwana ukome. Basi masaa yalizidi kusogea, muda wa chakula ulifika. Fatuma yeye hakuja kabisa pale mezani kushiriki na wenzake kwenye chakula. Henry, ukimaliza kula usiende kulala. Nina mazungumzo na wewe hapa sebuleni. Wakiwa wapo kwenye meza ya chakula, Mama Jackie aliongea kauli ambayo ilimfanya Isabella avute mdomo kwa hasira na wivu wa hali ya juu. Basi kweli, baada ya chakula cha usiku kumalizika, kila mtu aliingia chumbani kwake kwenda kupumzika, ila Isabella yeye aligoma. Isabella, vipi? Muda wa kulala bado? Mama Jackie baada ya kuona Isabella bado yupo pale sebuleni huku akizugazuga kwa kuangalia runinga, ilibidi avunje ukimya. Ah, mama, mimi bado sijachoka, Isabella aliongea akiwa serious. Hapo Mama Jackie ilibidi azime TV kwa lazima. Pumbavu zako, kalale huko. Unajua hata bei ya kununua umeme wewe. Kuna mazungumzo nataka kuzungumza na Henry. Wewe nenda kalale. Mama Jackie ilibidi awe mkali. Na kweli Isabella aliingia chumbani kwake, ila ndo alikuwa yupo makini kwa lolote litakalotokea. Siku hiyo Isabella alikuwa kapanga kabisa kama Henry na Mama Jackie watazagamwana, basi siku hiyo Fatuma na Jackie lazima wangejua tabia chafu ya mama yao. Lakini baada tu ya Isabella kuingia chumbani kwake, Mama Jackie alimshika Henry mkono na kutoka naye mpaka nje ya barabara. Kisha wawili hao walisimamisha bajaji na kupanda, na Mama Jackie hakutaka kuondoka na gari yake kwa sababu alijua atashtukiwa. Mama, ndio nini sasa? Usiku wote huu tunaenda wapi? Wakiwa ndani ya bajaji, Henry alianza kumuuliza Mama Jackie tena kwa malalamiko, ila mama huyo alimwambia akae kwa kutulia. Safari yao ilienda kukomea nje ya hoteli moja ya kifahari iliyokuwa mbali kidogo na mazingira waliokuwa wanaishi. Safari yetu imeishia hapa, naomba ushuke alafu nifuate ninakoelekea. Kumbe Mama Jackie alikuwa amelipia chumba pale hotelini, tena alikuwa amelipia kwa wiki nzima. Hii ni kutokana na kwamba alikuwa anahitaji kupata uhuru wa kuzagamuliwa na Henry mbali na mazingira ya nyumbani, kwa maana kwamba aligundua tayari siri yake imeishatoboka. Hivyo ilikuwa ni hatari kwa yeye kuzagamuliwa maeneo ya nyumbani kwake, na ndio maana aliamua kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kuendelea kupata raha ya mjegeje wa Henry, mzee wa Mwanaukome. Henry, kuanzia leo mimi na wewe tutakuwa tunakutana kwenye chumba hiki.
Kila nitakapokuhitaji naomba tukutane kwenye chumba hiki, tena kwa siri sana. Sitaki mtu yoyote ajue. Umenielewa Henry? Ila baada ya kumuona Henry kama hana furaha, kwanza mama huyo alitoa kibunda cha fedha kwenye mkoba wake na kumpa Henry. Henry, mimi nakupenda sana na kuahidi utafaidi mambo mengi zaidi ya hii pesa ambayo nakupa leo. Na pia ukinifurahisha na kuwa mwaminifu kwangu, na kuahidi nitamjengea bibi yako nyumba nzuri, na pia wewe nitakununulia gari. Kwa mara ya kwanza Henry aliambiwa maneno matamu ambayo hajawahi kuambiwa tangu azaliwe. Kwanza, kile kibunda tu cha pesa alizopewa kijana wa watu alibaki katumbua jicho, huku mapigo yake ya moyo yakiwa na mwenda kasi. Henry, mwenzio nakupenda, mwenzio nakupenda, ndio maana nafanya kila kitu kwa ajili yako. Mama Jackie aliongea huku akiwa anamkumbatia Henry kwa hisia kali. Na mimi nakupenda sana, nakupenda sana kipenzi changu. Henry alijikuta naye hata bila ya kulazimishwa anatamka maneno matamu ya kimahaba mbele ya Mama Jackie. Basi wawili wale walianza kupapasana kwa mahaba moto moto, huku Henry damu ikiwa na mwenda kasi. Jamani, ingiza, unachelewa dia, ingiza yote. Oh, oh, ah. Mama Jackie alikuwa yupo hoi kitandani. Shughuli ilianza kule chumbani, huku kijana akiwa anapeleka moto isivyo kawaida. Yaani alitumia kila aina ya ufundi aliyokuwa nao, ili mradi tu kumfurahisha mama yule ambaye alikuwa amemwahidi ahadi kubwa kubwa. Mama Jackie kiukweli alihisi dunia nzima ni ya kwake kwa siku hiyo. Yaani alipiga makelele ya kila rangi kule chumbani. Utamu ambao alikuwa anaupata kutoka kwa Henry ulikuwa hauna kipimo. Sasa upande wa chumba cha pili katika hiyo hiyo hoteli, kuna mama mwingine naye alikuwa akachepuka na Serengeti Boy, ila kwa bahati mbaya mama huyo alikuwa hajafika kileleni kutokana na show mbovu ya huyo kijana. Mama huyo akiwa na hasira za kutosha na nyege bado zikiwa zinasumbua kichwa chake, alianza kusikia kwa mbali makelele ya chumba cha pili, mtu akiwa anapelekewa moto barabara. Aisee, mbona kama wanafaidi sana. Kwa hiyo Haji, ndo nataka uniambie umemaliza, uendelee tena? Hayo yalikuwa ni maneno ya mama huyo kuelekea kwa mchepuko wake ambaye alionekana hafanyi kazi ipasavyo. Kutokana na uzembe mkubwa ambao Haji aliuonesha na kushindwa kumridhisha mama huyo, ilibidi mama huyo atoke chumbani kwake na kwenda chumba cha jirani ambako makelele yalikuwa yanatokea. Ash, jamani, squash dia tamu. Jamani, unajua aise tamu. Eli hapo hapo baba, unapagusa, unapagusa, nakojoa mimi, nakojoa. Akiwa pale mlangoni, mama huyo aliendelea kusikilizia sauti ya mahaba huku mechi ya kikubwa ikiendelea kupigwa ndani ya chumba hicho. Mama Zena, mambo gani hayo? Kama vipi mimi niondoke? Kijana Haji baada ya kutoka kule chumbani na kumkuta mama huyo akiwa anasikilizia mizagamuano ya watu wengine kule ndani, ilibidi yeye aondoke na kuzila kuendelea na mchezo. Mama Zena hata hakujali, kwani alikuwa hajapendezwa kabisa na mchezo ambao alikuwa anapewa na Haji. Mpuzi wewe, ondoka tu. Kwani una nini? Umefika dakika hata 10 hazijafika tayari umeshakojoa. Sasa wewe ni mwanaume, hebu ondoka zako, acha niendelee kusikilizia wanaume wakiwa wanafanya kazi yao. Mama Zena aliongea kwa sauti ya chini chini huku akiwa anaendelea kusikilizia watu wanavyonyanduana kule ndani. Kiukweli siku hiyo Mama Jackie na Henry walipeana burudani isiyo na kifani. Yaani walipelekeana moto haswa, na mama huyo aliahidi kutomwacha Henry hata iweje. Huku nyumbani usiku kucha Isabella hakulala akiwa anawasaka Mama Jackie na Henry, lakini hakujua wamedondokea kwenye chaka gani. Yaani alienda mpaka kwenye gari kwamba huenda ndio wanapeana utamu huko, ila hakuona mtu. Yaani Isabella usiku kucha kulala huku moyo wake ukiwa unamuuma haswa. Tukirudi upande wa pili hotelini, Mama Zena naye alikuwa yuko makini sana kuchunguza ili kujua huyo kijana aliyekuwa anampelekea moto mwenzake kwenye chumba cha pili ni nani, kwani hata kabla ya kumuona alikuwa amependezwa na show yake. Upande huo Henry na Mama Jackie baada ya kumaliza kuzagamuana walipumzika kwa muda kidogo, na kisha Henry na Mama Jackie walijiandaa kuanza kutoka kwa ajili ya kurejea nyumbani. Mama Jackie siku hiyo alikuwa mwepesi mfano wa mtu mwenye kilo moja kutokana na hali ambayo alikuwa ameipata baada ya kuzagamuliwa barabara na kijana Henry, mzee wa mjegeje, mwana ukome.
Basi kweli ikiwa majira ya saa 11 za jioni, Henry na Mama Jackie walitoka kule chumbani, huku Mama Zena alikuwa yuko makini kuwapiga chabo. Lakini baada ya kuwaona wanatoka, Mama Zena alichukua simu yake ya mkononi na kisha kuwapiga picha Henry pamoja na Mama Jackie. Je, Mama Zena aliwapiga picha Henry pamoja na Mama Jackie kusudi lake kubwa likiwa ni nini? Je, Mama Zena anafahamiana na Mama Jackie? Je, Mama Zena anatunza zile picha ili azipeleke wapi? Msikilizaji, usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Chaja ya Kobe. Mtunzi wa simulizi hii ni Mwaki Zedon na msimuliaji ni mimi Pablo John. Tukutane katika wakati mwingine wa kusikiliza simulizi hii ili tupate kujua lengo la Mama Zena kuwapiga picha Mama Jackie pamoja na Henry ni lipi.